Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV, langu jina ni Shakira Mtambo. Tuanze. Mahakama Kuu ya Tanzania imefuta kesi iliyofunguliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ya kutaka mabadiliko ya sheria ya kuruhusu rais, jaji mkuu pamoja na spika wa bunge kushtakiwa mahakamani. Tupate taarifa zaidi.
Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam imetoa hukumu ya kesi ya mtetezi wa haki za binadamu Wakili Onesmo Olengurumwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kesi yenye namba 09 ya mwaka 2021. Katika hukumu hiyo iliyopangwa kutolewa mbele ya jopo la majaji watatu, Mheshimiwa Luvanda J, Mheshimiwa Mlyambina J na Mheshimiwa Magoiga katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Wakili Paul Kisabu kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC anaeleza zaidi.
Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Dar es Salaam ilipanga kutoa hukumu juu ya kesi ambayo sisi kama mtandao tulikuwa tunaisupport na tumeifungua kwa ajili ya kupinga kifungu namba 4, kifungu kidogo cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano cha sheria ya inaitwa kitaalamu ni Basic Rights and Duties Enforcement Act, ambapo mwaka 2020 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria namba 3, sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria, ambapo katika sheria hiyo kuna marekebisho ambayo yaliongezwa kwenye sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act kwa maana BRADEA. Marekebisho hayo yalikuwa yanaonyesha pamoja na mambo mengine ni kwamba yalileta requirement au yalileta hitaji kwamba pale ambapo mtu unafungua kesi hasa ambayo ina maslahi kwa umma, ilipaswa ufungue tu kama wewe mwenyewe umeathirika, wewe binafsi umeathirika, ambapo zamani kabla ya marekebisho ya mwaka 2020 ilikuwa mtu yoyote alikuwa anaweza kufungua kesi yoyote ambayo ina maslahi kwa umma, lakini kupitia marekebisho ya mwaka 2020, sheria hiyo ilileta mabadiliko na ikazuia mtu yoyote kufungua kesi yenye maslahi kwa umma unless huyo mtu ameathirika yeye binafsi. Lakini pia kupitia marekebisho hayo sheria hiyo ilitoa requirement au hitaji la kwamba ukitaka kumshtaki jaji mkuu, ukihitaji kumshtaki rais, ukihitaji kumshtaki spika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapaswa umshtaki tu mwanasheria mkuu wa serikali kwa niaba yao. Sisi tuliona hitaji kama hilo sio sahihi, kwa hiyo tukafungua kesi hii kwa ajili ya kupinga marekebisho hayo. Lakini leo tarehe 15 sasa mwezi wa pili, Mahakama Kuu Masijala Dar es Salaam imeamua kwamba marekebisho hayo ya sheria ni sahihi, yapo sawa kikatiba, na imesema kwamba hayavunji haki yoyote wala hayaendani wala hayapo kinyume na mikataba yoyote ile ya kimataifa, mfano mkataba wa kuanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, African Charter na International Human Rights Instruments zingine ambazo Tanzania imeridhia. Kwa hiyo mahakama imetoa uamuzi huo, lakini sisi kama mawakili hatujaridhishwa na uamuzi huo, kwa hiyo tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani muda wote kuanzia sasa.
Kesi hiyo iliyokuwa ikipinga marekebisho ya kifungu namba 4 cha sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3. Marekebisho hayo yalitungwa mwaka 2020 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Na mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO akishughulikia magonjwa yasiyopewa vipaumbele Dr. Mwele Ntuli Malecela unatarajiwa kuwasili nchini Ijumaa ya Februari 18 na kuzikwa Februari 21 nyumbani kwao Mvumi jijini Dodoma.
Taifa la Tanzania bado linaomboleza kuondokewa kwa mmoja wa wataalamu wa afya na magonjwa ambaye alipata kuwa mkurugenzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika shirika la afya duniani WHO, Dr. Mwele Malecela aliyefariki dunia Ijumaa iliyopita wakati akipatiwa matibabu mjini Geneva, Uswizi. Maandalizi ya mazishi yake yanaendelea ambapo kulingana na taarifa iliyotolewa leo Kuwa mwili wake utawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere siku ya Ijumaa tarehe 18 Februari 2022 ukitokea Geneva nchini Uswizi na kufanyiwa taratibu kadhaa hapa Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa mpaka Mvumi Dodoma kuzikwa Jumatatu tarehe 21.
Tunategemea siku ya Ijumaa usiku na ndege ya KLM tutampokea Dr. Mwele katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Baada ya kumpokea, tutakuja naye hapa nyumbani, ambapo waombolezaji na familia watakuwepo hapa nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maombolezo. Siku ya Jumamosi asubuhi tutafanya sala fupi hapa nyumbani, ambapo wanandugu au familia watapata nafasi ya kumwaga dada yetu, mama yetu, ndugu yetu. Baada ya sala fupi na kumwaga wanandugu hapa nyumbani, tutaelekea kanisa la St. Alban ambapo tutakuwa na misa kwa ajili ya kumsindikiza marehemu, ambapo tunategemea misa ile tutaianza saa 3 asubuhi. Baada ya misa ya saa 3 asubuhi tunategemea kwenda viwanja vya Karimjee mida ya saa 5, ambapo Karimjee tutakuwa na matukio mawili. Tukio la kwanza ni kumpa heshima zake za mwisho kwa maana ya kumuaga, lakini pia tutapata salamu mbalimbali kutoka kwenye makampuni, kwa serikali na watu binafsi ambao wataona kwamba na wao wanaweza kuja kutoa salamu zao za rambirambi. Baada ya viwanja vya Karimjee, tunategemea kwenda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili ya safari rasmi ya kuelekea Dodoma, ambapo tunadhani tutakuwepo Julius Nyerere kuanzia saa 8, saa 9 kwa ajili ya kumsafirisha dada yetu kwenda Dodoma. Dodoma tunategemea kuwepo pale kuanzia saa 12, saa 1. Baada ya kupokelewa uwanja wa ndege wa Dodoma, tutaelekea moja kwa moja hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo tutampumzisha kwa siku hiyo ya Jumamosi. Siku ya Jumapili tunategemea mwili kufika nyumbani Kilimani mida ya saa 4 asubuhi, ambapo wakazi wa Dodoma nao pia watapewa nafasi ya kuaga au kutoa heshima zao za mwisho kwa siku nzima ya Jumapili. Baada ya hapo tunategemea kesho yake Jumatatu. Jumatatu tutakuwa na misa kanisa la Anglican Dodoma Cathedral, ambayo tutaisema saa rasmi misa itaanza saa ngapi. Baada ya misa ile Cathedral pale Anglican Dodoma, tunategemea kuelekea Mvumi kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zetu za mwisho kwa watu wa Mvumi, wakazi wa wilaya ya Chamwino, ambao na wao watapewa fursa ya kuaga mpendwa wao. Siku ya Jumatatu hiyo hiyo ndipo tutampumzisha mpendwa wetu Dr. Mwele Ntuli John Malecela.
Dr. Mwele Ntuli Malecela alifariki tarehe 10 Februari Geneva nchini Uswizi, ambapo enzi za uhai wake aliwahi kuwa mkurugenzi wa taasisi ya tafiti za kiafya nchini Tanzania NIMR, na pia aliwahi kugombea urais kupitia chama cha CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Chama cha wanawake wenye viwanda na biashara kimewataka wajasiriamali kushiriki katika wiki ya viwanda itakayoambatana na maonyesho ya bidhaa na tuzo kuanzia Machi 3 mwaka 2022. Tuungane naye Akrim Kumbata kwa taarifa zaidi.
Katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa chama cha wanawake wenye viwanda na biashara Mwajuma Hamza amesema kuwa amewahimiza wanawake kujitokeza katika maonyesho ya bidhaa na tuzo kuanzia tarehe 3.
Taarifa kwa umma leo kuhusu mwendelezo au hali ya maendeleo ya maandalizi ya tuzo hizi. Na kama ambavyo tulishakwisha kuzungumza na ninyi mwezi uliopita ni kwamba katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani mwaka 2022 tumeandaa wiki ya viwanda ya wanawake. Na wiki ya viwanda ya wanawake inaanza tarehe 3 mpaka tarehe 9 Machi 2022 na itakuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza, tutakuwa na maonyesho ya bidhaa zinazozalishwa na wanawake Tanzania, na maonyesho haya yatafanyika pale viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 8 Machi. Na tarehe 9 tutahamia ukumbi wa Mlimani City ambako tutatoa tuzo kwa wanawake ambao wamefanya vizuri katika kuanzisha biashara na viwanda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TWCC Mercy Sila amesema kuwa wanawake ni nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii na wana uwezo wa kufanya mapinduzi katika sekta ya viwanda na biashara.
Chama hiki TWCC ni chama ambacho tunawawezesha, tunawapatia fursa wanawake, fursa mbalimbali za kibiashara ndani na nje ya nchi. Tunawapa mafunzo, tunawapa kujiamini, tunawafundisha jinsi ya kuchukua uthubutu katika kuanzisha biashara, kurasimisha biashara, lakini pia kuendesha biashara katika hali ambayo hakika na wenyewe wataweza kupata faida wao wenyewe, lakini watachangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo tarehe 3 mpaka tarehe 8 tutakuwa na hayo maonyesho. Lakini vile vile hiyo tarehe 9 tutakuwa na tuzo. Na sisi tunaamini kwamba tuzo hizi zitamweka mwanamke ajitambue na aweze kuonyesha mfano kwa wengine. Sisi tunaamini mwaka huu tutakuwa na watu wengi zaidi, wanawake wengi, na tumeshaanza kupata maombi mengi, wengi wanajaza, na tunaendelea kuwashawishi kwamba lazima wanawake tutambulike shughuli tunazozifanya na tunavyochangia katika nchi hii.
Monica Hangi, mkurugenzi mkazi wa shirika la Trademark East Africa TMEA, ambao ndio mdhamini mkuu kwa mara ya pili, amesema kuwa wataendelea kuwatafutia fursa wanawake.
Msingi ni kwa nini tunaendelea kusupport? Ni kwa sababu tumegundua kwamba wanawake ambao wako kwenye hii sekta ya biashara na sekta ya viwanda wako wengi, lakini hawatambuliki. Kwa hiyo cha msingi kwanza ni kuweza kuwatambua wale ambao wako kwenye hii sekta, waweze kujulikana na kuweza pia kuwapa moyo na kuwapromote ili kujulikana kwamba wao wapo, wanafanya kazi na wanachangia kwenye pato la taifa. Lakini sababu ya pili ni kuweza kuhamasisha pia wanawake kuingia kwenye hii sekta ya viwanda na biashara, kwamba inawezekana, sio kitu ambacho tunawaachia wengine au ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa wanawake. Wao kwa kuona mwingine aliyefanikiwa kwenye sekta hii na yeye anapata moyo sasa kuingia na kuweza kufanya. Lakini jambo lingine kubwa ni kukuza network za hawa wanawake ambao wako kwenye hii sekta.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema imefika wakati kwa kila Mtanzania kuwa na anwani ya makazi itakazosaidia kuondoa changamoto mbalimbali na kurahisisha biashara. Yohani Mtawa ana taarifa zaidi.
Ameyazungumza hayo katika uzinduzi wa zoezi la anwani za makazi lililofanyika jijini Dar es Salaam na kusema kuwa wakati umefika wa Watanzania kutumia anwani za makazi ambazo zitawasaidia katika maisha ya kila siku.
Itarahisisha utoaji wa huduma mbalimbali katika taasisi mbalimbali serikalini, watu watakuwa wanajulikana, lakini tutasaidia pia utatuzi wa migogoro ya ardhi. Inajulikana sehemu fulani ni fulani, sehemu fulani ya fulani, nyumba hii inataka kuuzwa ni ya nani, itajulikana. Sasa baada ya kueleza umuhimu huo, ndio maana tuko hapa, tulipokee zoezi hili likatusaidie kuondoa changamoto Mbalimbali na kuboresha mambo yetu ya biashara, ya maisha yetu na ulinzi na usalama katika maeneo yetu.
Aidha, Benedicto Mgambi ambaye ni mwakilishi muhusika katika takwimu amesema maandalizi hayo yanayoendelea yanakwenda sambamba na utumiaji wa vifaa vya kisasa.
Tunaandaa maeneo madogo madogo ili tusije tukaacha mtu hata mmoja au kuhesabu watu mara mbili kama alivyosisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni lazima tuhesabu watu safari hii. Kwa hiyo katika maandalizi haya sasa ambayo yanaenda sambamba na zoezi la anwani ya makazi, na kama alivyosema Warasi, kila kitu kitafanyika kwa pamoja kwa sababu vinakwenda concurrently na tunatumia teknolojia za kisasa, na nyinyi viongozi mko hapa, naamini mtatusaidia sana.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi msaidizi huduma za posta ameongeza kwa kutoa maelekezo ya kinifu ya namna ya kujua namba ya anwani ya makazi ya mahali husika hadi katika ngazi ya kata na mtaa.
Kwa hiyo naomba wote tunaweza tukaipata postcode ya kata yoyote nchini kwa kutumia simu ya mkononi. Unabonyeza nyota 152 nyota 00, unapiga kwa simu ya aina yoyote, itakuletea orodha. Tunakwenda tunachagua namba 3, inasema ajira na utambuzi. Ukichagua namba 3 inakuletea orodha za ajira na utambuzi. Tunachagua namba 2, inasema TCRA postcode. Ukichagua namba 2 inakuletea uchague hiyo namba 1 ambayo ni ya postcode za kata. Nimesema kata ndio zina postcode. Kwa hiyo unachagua hiyo namba 1. Ukiichagua hiyo namba 1 inakuletea uchague jina la herufi ya mkoa unaotaka postcode. Kwa hiyo tuko Dar es Salaam, nadhani tuchague namba 1 ili tupate Dar es Salaam. Inakuletea orodha ya mikoa iliyopo kwenye ile namba 1 uliyochagua. Tunachagua namba 2 tukisema Dar es Salaam. Inatutaka tuchague wilaya. Sawa? Hapa tuko Ilala CBD, naomba tuchague namba 6. Ukichagua namba 6 inakuletea herufi, unachagua kata unayotaka. Kwenye Ilala CBD inachagua kata ya Kivukoni. Kivukoni ni K, inaanza na K, iko namba 2.
Nikiripotia Mlimani TV, Joan Mtawa.
Na taarifa yake Joan Mtawa ndiyo inatuhitimishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukufikia, tunakushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuwa nasi mwanzo mpaka hapa tamati. Jina langu ni Shakira Mtambo, lakini kusihi tu unaweza kuyapata haya yote kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, pamoja na Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema.